Hali hiyo imetajwa kuongezeka kwa vitendo hivyo na kusababisha watoto kujihusisha na mitandao kuangalia vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na maadili. Afisa kitengo cha hifadhi ya mtoto idara ya ustawi wa jamii Mkasi Abdalla Rajab akizungumza na wadau wa kupambana na vitendo vya udhalilishaji wilaya ya Kaskazini B amehimiza familia kuzingatia kanuni za malezi bora na za pamoja katika kudhibiti vitendo hivyo.
Kwa upande wa familia kuna tatizo la kutowajibika vizuri kwenye swala zima la malezi. Changamoto imekuwa kubwa, wazazi tumekuwa tuko busy sana, tunasahau kwamba huko nyuma tumeacha watoto kwenye swala zima la malezi, kwenye swala zima la kuwa karibu na watoto, kwenye swala la kuwafuatilia watoto nyendo zao, lakini vile vile kujua matatizo gani ambayo wanakutana nayo katika maisha yao ya kila siku na katika pirika zao za kila siku kwenda na kurudi, aidha wanapokwenda skuli au madrasa.
Mratibu wa mradi wa kupambana na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto ndugu Mbaruk Saidi amesema mradi huo umelenga wilaya ya Kaskazini B hiyo kutokana na kuonekana kushamiri kwa vitendo hivyo, huku wadau wa kupambana na vitendo hivyo wamekiri kuwepo kwa aina mbalimbali za vitendo vya udhalilishaji licha ya elimu inayotolewa katika shehia zao.
Tumeleta Kaskazini B, bado tumeona kwamba bado wilaya Kaskazini B wimbi la udhalilishaji bado ni kubwa mno. Kwa hivyo tukaona kwamba sisi tuelekeze nguvu zetu huko, na kwa bahati njema awamu ya kwanza tuliweza kutekeleza upande wa kusini na matokeo yakaonekana kwamba ni mazuri kidogo, na ndio maana kidogo wilaya ya kusini kawa udhalilishaji umepungua.
Mradi huo wenye lengo la kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto umelenga kuzifikia shehia 10 za wilaya ya Kaskazini B unaosimamiwa na Jumuiya ya Umati na kufadhiliwa na The Foundation for Civil Society. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.